In case unapitia changamoto kwenye maisha yako right now and you really don't know what to do, you are stressed out, maybe you are fired, hauna kazi, a lot of challenges are facing you kwenye maisha yako, you don't know what to do, just stick around kwenye hii channel kwa sababu this is the very good place for you, kwa sababu leo tutadiscuss on how to survive during hard times, pale unapokuwa na matatizo, pale ambapo unapokuwa na challenge mbalimbali kwenye maisha yako, then what are you doing? What kind of ways are you taking in order to solve the problems? Now leo nakupa tips 5 on how to survive during hard times. By the way, mimi ni Zaidi Gomero, karibu sana kwenye G Online channel. Here is all about positive mind, vibes and life. Karibu on board and let's get together hadi mwisho wa video hii. Na in case you're new right here, then umekutana channel yangu ukakutana na thumbnail ambayo imeandikwa how to survive during hard times, then you are really welcome. Just consider subscribe and click the bell in order to not miss any notification. As I told you, leo tuna discuss on how to survive during hard times right after this. Now welcome back, Mr. Zaidi Gomero, in case kama umejoin na mimi, and today we're gonna discuss how to survive during hard times. Now, cha kwanza ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba matatizo ni sehemu ya maisha. Hakuna mwanadamu ambaye amefanikiwa au watu wote ambao unaona wamefanikiwa duniani hapa, kama watu wakubwa ambao unaweza kumzungumzia Mo Dewji for instance, Dangote, hawa wote wamefanikiwa kwenye maisha yao. Haimaanishi ya kwamba hawa watu hawajapitia matatizo, hawajapitia challenges mbalimbali. Wamepitia zote hizo na mpaka ukaona leo wako hapa, lakini still walishambuliwa na matatizo, they face a lot of challenges, lakini they're still there. They stand out and fight for their life until today unaona wamefanikiwa kwenye maisha. Sometimes unapopitia wakati mgumu wa maisha unaweza ukakata tamaa, that's bad, really bad. So hautakiwi kufikia katika hatua hiyo. You have to take the problem challenges as part of life. Na hiyo ndo maana halisi ya maisha. Hakuna mwanadamu ambaye barabara ya maisha yake ipo clean. Lazima upitie milima, mabonde, lazima ukutane na obstacle mbalimbali. Hiyo yote ndo maana halisi ya maisha. Na kupitia changamoto hizo ndipo sehemu ambapo tunajifunza, lakini pia tunakuwa jasiri na kuelewa nini maana halisi ya maisha. Ndio maana kuna ule msemo wanasema kwamba kuwa uyaone sio magorofa. By the time uko mtoto, baba mama wapo wanakuhudumia kila kitu, food, shelter, clothes, unapata kila kitu, zile basic needs muhimu unazipata, unaenda shule, kila kitu unapata, baba na mama wapo wanakuhudumia by the time upo mdogo. So umekuwa, then unajihudumia mwenyewe, everything is on yourself, kula yako, kulala yako, labda unasoma and all that kind of stuff, labda una familia, mke juu yako, watoto juu yako, na vitu vyote hivyo is your responsibility. Then unaanza kukutana na changamoto mbalimbali, labda kwenye utafutaji wako, maisha labda magumu, changamoto za hapa na pale. So hiyo yote ndo maana halisi ya maisha. Hautakiwi kukata tamaa. Ndio maana hata ule msemo ulikuwa unasema kwamba kuwa uyaone, ndo hayo ambayo unayaona sasa hivi, sio magorofa. Hiyo ndo maana halisi ya maisha, kama utakuwa unaielewa hivyo. Now let's jump into it, how to survive during hard times. So right now uko stressed out, you don't know what to do, then like you want to give up. Don't do that. Don't do that. Stay strong. Now the first tip on how to survive during hard time. Tip ya kwanza ambapo unapokuwa na matatizo, changamoto mbalimbali za maisha, then uchukue hatua gani? Tip ya kwanza, stop victim mentality. Achana na hali ya kulalamika, achana na hali ya kujilaumu. Once utapochukua matatizo au changamoto zako au wakati mgumu ambao unaopitia kama sehemu ya maisha yako, hautakuwa na hili swala la wewe kulalamika, kwa sababu at the end of the day utalalamika, utaanza kujiuliza kwa nini mimi, why me, why me, why me God? Utaanza hata kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye matatizo yako. That is really bad. Once you know that kwamba matatizo ni sehemu ya maisha, then you'll take your problems as your problems and find solution in a very positive way. Kwa sababu gani nasema kwamba you have to find the solution in a very positive way? Because positive way is a good way for you to solve your problems and no negative way. Negative way inaweza kukuongezea tu matatizo na si kutatua matatizo. So once you realize kwamba matatizo, njaa na shida, mateso, yote hayo ni sehemu ya maisha yako. So lazima uachukue matatizo yako ni matatizo yako, then Tafuta solution jinsi gani utaweza kuyatatua instead ya kuanza kulalamika, instead ya kuwa na hiyo victim mentality, why me, why me God, muda unaenda and then utafuti solution ya kutatua matatizo yako. Just stay calm na tafuta njia ya kutatua hayo matatizo ambayo yanakukumba sasa hivi. In case labda umefukuzwa kazi, then hauna kazi right now, you're thinking utalishaje familia, familia inakuangalia wewe, kila kitu they depend on you. So this is the right time ya wewe kufikiria ni solution gani ambayo utaichukua kuweza kutatua tatizo lako, the way that you're going to take in order to solve your problem, na instead ya kukaa na kulalamika. Tip ya pili, trash the worry. I know sometimes mtu unapokuwa unapitia changamoto mbalimbali, challenges mbalimbali, then unaanza kuwa na wasiwasi, maybe you're asking yourself what you're gonna do on your life, then where it's gonna end and all that kind of stuff. So hizi zote zinaweza zikawa zinakutokea ni kwa sababu tu ya wasiwasi wa matatizo ambayo unapitia. Haya yote ambayo unakuwa unajiuliza kwenye kichwa chako muda huu kwamba utafanya nini, itakuwaje, haya yote ni majaliwa. Just leave it to God. Yeah, just do your best on how to find the solutions and the rest let God deal with it. So just stay calm, relax and try to solve your problems in a positive way. When you relax, when you stay calm, ukiwa peke yako labda au umeenda sehemu umejifungia huko peke yako, just try to think what are you going to do in order to survive through that problem that you are facing right now. If you understand that, then you will stay calm and utatoa kabisa wasiwasi, ndio utaanza kugain ideas, different ideas on how to solve your problem. So trash the worry. Ondoa wasiwasi, ondoa kuhuzunika and all that kind of stuff. Tip ya tatu, conquer the fear. Now this is a very big thing pale mtu anapokuwa kwenye matatizo mbalimbali. Uoga, Unakuwa na uoga kuhusiana na matatizo ambayo unaopitia, kuhusiana labda na challenges mbalimbali za kifedha, za kazi, mahusiano, then unaogopa impact ya matatizo itakuwa ni nini, labda ni kulala njaa, kupoteza mke, whatever the case. Hayo yote hautakiwi kuya include sasa hivi kwenye kichwa chako na akili yako. Jaribu kuushinda uoga. Now jaribu kuangalia watu ambao unawapenda, mfano advisors, wale ambao wanaweza kukushauri, mentors. Kama una mentors, different mentors, unaweza kuangalia kama yuko karibu, unaweza kukaongea naye. Kama yuko karibu, kama yuko mbali, unaweza ukampigia simu na kumweleza challenges mbalimbali ambazo unazopitia, akakushauri, akakupa motivation, then it just filling you with the positive things in your mind, and then unaweza kugain ideas za kuweza kutatua tatizo lako na uoga ukaisha. For example, mimi huwa na mentor na mtu ambaye ni mshauri wangu, sionani naye mara kwa mara, but I use his platform ambayo I may create kupitia YouTube channel ambayo ni Esden Jumanne. Sometimes when I feel like I need his advice, then I'm just logging to his YouTube channel, then just watching some different studies that he's putting there. Esden Jumanne, he's my mentor. Come on guys, you can check his channel, Esden Jumanne, just like that, then you can enjoy different topics that he posts there. So fanya hivyo, unaweza kuwa na mentors. Kama unampigia simu mentor yako, mshauri wako, ukamweleza, then anaweza kuencourage na vitu kama hivyo, ili kuweza conquer your fear, kupoteza uoga na kukujaza positive thoughts ili uweze kutatua matatizo yako. Now my mentor Esden, na kutoka kwake anasema kwamba fear is the false evidence appearing real, yani kwamba uoga ni uthibitisho wa uongo ambao unatokea kweli. So unapoanza create some things, some fears on your head, some things, the negative things on your head kutokana na uoga wako, then those things are gonna happen. Wanasema kwamba maneno huumba, so you have to stay calm. Na njia pekee ya kuweza kutatua kuondoa uoga wako ni kwa kuweza tu kuframe akili yako, mawazo yako, fikra zako kwenye vitu ambavyo ni chanya. You have to frame your mind, your thoughts in a very positive things. So unaweza ukakaa ukafikiria au unaweza kufanya nini kizuri kakuingizia labda pesa. Unaweza pia ukakaa ukagundua talent yako, kumbe nilikuwa nimeajiriwa, nimefukuzwa kazi, kumbe na uwezo wa kufanya kitu fulani na kaniingizia pesa and all that kind of stuff. So conquer the fear, ondoa masuala ya uoga in case you wanna survive during hard time. Na tip ya nne, jaribu kujenga imani kwenye hayo matatizo ambayo unapitia. Just try to imagine how did you solve your problems ambazo zilikuwepo zilikukumba kipindi hicho kabla ya hizi, then hata hizi unaweza pia ukazitatua. So cha kwanza lazima ujenge imani kwamba though I'm passing through these problems but I'm gonna make it. Utapojenga imani, utapojenga kuamini kwamba Ndiyo unapitia changamoto mbalimbali, ukamweka Mungu mbele, ukamwomba Mwenyezi Mungu akupe njia, akupe wepesi kwenye hayo matatizo, then ukajenga imani kwamba I'm gonna make it out. I'm gonna see the light. Kwa sababu upo kwenye darkness, then you are giving yourself a hope that you're gonna see a light. That's very powerful thing. So just try to practice faith. You have to believe on what you are doing 100%. So once you believe on what you are doing, once you believe you're gonna make it, once you believe you're gonna break out the cage, that's the biggest thing. So jaribu kujenga imani ndani yako kwamba hayo nayo pia yatapita na utatatua hayo matatizo na maisha kuendelea. So just try to put your mind on positive things. Once you believe it, you can achieve it. And it's all start with you. So make sure una practice faith. And one thing ni kwamba, narudia tena kutoka kwa mentor yangu na nukuu, alisha kusema kwamba faith is like electricity. You can't see it, you can't touch it, but you can see the light. So once you believe, but that belief you doesn't see it, that faith you doesn't see it, you doesn't touch it, but at the end of the day you just see the light. Upo kwenye kiza right now, you don't know what to do. Upo kwenye tunnel, then you doesn't know what to do. The only way is to believe that you're gonna make it. Then one day you're gonna see the light and your life is gonna change. Tip ya tano, put big smile. Tabasamu. Upo kwenye matatizo, haitakiwi kila mtu afahamu kwamba you are going through a very tough time right now. Just smile. Put a big smile on your face. Hakuna mtu ambaye anaweza kujua kama una matatizo kama utakuwa una smile. But una matatizo then umekasirika, umenuna. No, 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 no. That's really bad. Make sure you smile. Put a big smile. Just smile. Na hata watu ambao waliofanikiwa wana recommend hii kwamba unapokuwa unapitia changamoto mbalimbali za maisha, you have to smile. Put a big smile. Put a big smile. Tabasamu. Kwa sababu cha kwanza upo hai, una miguu, una mikono, una vitu vyote ambavyo vinaweza kukufanya wewe ukaendelea kufanya mambo yako. So that's the first thing. So tabasamu. Jaribu tu kufikiria wewe unalalamika hauna viatu, lakini toka nje utakutana na watu ambao hawana miguu. Au labda wewe unalalamika muda huu hujala mchana tu kwa sababu ya changamoto mbalimbali za maisha, kuna mtu ana siku mbili, siku tatu hajala. So just try to think. Kwa kwenye matatizo huwa tunatofautiana. Wewe unaweza kuwa na matatizo madogo kuliko ya mtu mwingine. So just put a big smile. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo unakuwa unapitia. And once you do that, your life's gonna change. In summary, positive mind, positive vibes, positive life, hivi vyote utavyovijenga kwenye maisha yako, then you're gonna enjoy the life. So tambua kwamba your mind is a powerful thing. When you fill it with the positive thoughts, your life will start to change. So once you realize that, and once you train your mind, once you have positive thoughts, your life will start to change. Lakini kubwa zaidi, tambua kwamba kila siku difficult roads has a beautiful destination. Barabara zote ambazo ziko rough kwenye maisha ambayo unapitia zina mwisho mzuri. By the way, mimi ni Zaidi Gomero and leo nimekupa tips 5 on how to survive during hard times. Lakini pia naomba comment chini uniambie tips zako 5 ambazo huwa unazitumia pale ambapo unapokuwa upo kwenye wakati mgumu. Just mention for me 5 tips, your 5 tips how you survive during hard times. Comment below. And in case kama you're new right here and then you just subscribe my YouTube channel, subscribe my YouTube channel, lakini pia bonyeza kengele hapo pembeni ili uweze kupata notifications zote kuhusiana na YouTube channel ya G Online. I really appreciate that you took your time and watched this video. I hope to see you soon. Bye.